Ni toka zamani.
Dakika 90 za mchezo kati ya Toto Africans kutoka Mwanza ambao leo walikuwa wageni wa Majimaji wanalizombe kutoka hapa katika manispaa ya Songea zimekamilika kwa Majimaji kupata ushindi wa magoli 4-1. Bara haya yote yalitokea uwanjani, magoli yote manne ya Majimaji hayakuwa ishu sana, isipokuwa ni matokeo haya ambayo Majimaji wameyapata kwa kipindi kirefu sana, hawajapata matokeo ya mtindo huu. Baada ya kumalizika kwa dakika 90, pata nafasi ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili, nikianza na Kali Ongala wa klabu ya soka ya Majimaji. Kwa mechi za karibuni Majimaji hawajapata ushindi huu, unazungumziaje mchezo kwa ujumla?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, unajua tulikuwa tuna create chances nyingi mechi zilizopita, lakini hatukuwa tuconvert. Leo tume create chances nyingi, tumefunga na vivyo tumekosa nyingi sana, zingeweza kufika hata 7. Lakini all in all tunashukuru point 3 na magoli 4. Nadhani itawapa confidence wachezaji timu yetu kufanya vizuri mechi ijayo.
Majimaji nafasi yake sio nzuri, unawaambiaje mashabiki wa Majimaji?
Ndio jitokeze wengi kama hivi, support yao ni muhimu sana. Mchango wao tunauelewa, kwa hiyo tunashukuru sana wanapokuja kila siku hivi, hata kukiwa na mvua, naomba tu waendelee kuja tena.
Technically nimeona umefanya mabadiliko leo katika kikosi chako, miongoni mwa wachezaji ambao sikutarajia wakacheza katika nafasi ile akiwepo Maona. Kipi ambacho kimefanya ufanye mabadiliko haya?
Nadhani tulimjaribu mazoezini tukamwona anafanya vizuri sana, na mtu akifanya vizuri mazoezini unampa mechi, unamwamini. Tunaamini kila mchezaji akipata nafasi atatumia, na nampongeza sana Maona kwa staili yake na uchezaji wake, ni position mpya, na akiweza kuendelea hapa ataweza kudumu sana kwa hiyo position.
Na ukizingatia kwamba katika ushindani uliokuwepo ilikuwa lazima sisi tufanye vizuri. Tulikuja kwa ajili ya kushinda, kwa bahati mbaya tumepoteza, lakini mbaya zaidi inaumiza kwa sababu tumepoteza kwa goli moja.
Tatizo lilikuwa nini katika kikosi chako?
Yeah. Naweza nikasema tatizo limejitokeza ndani ya mchezo, na unaweza kuona kwamba tulikuwa tumepungukiwa uwezo wa kukaba, lakini wakati mwingine pia mazingira ya uwanja yanaweza kachangia kiroho kuona kwamba hatukufanya vizuri. Cheza na Simba, sisi tunajiandaa na mtu yoyote kadri tunavyoweza, lakini kwa sababu tutakuwa nyumbani, tunachoamini ni kwamba katika mazingira ya mchezo sisi tunaweza tukafanya vizuri, kwa sababu bado tuna nafasi ya kufanya vizuri.
Kati ya mabadiliko makubwa yaliyofanywa leo hii kwa Majimaji ni kuona mchezaji Paul Maona ambaye sisi tulizoea kuona akicheza kwenye position ya midfield, leo akicheza kama mlinzi wa mwisho. Nikapiga na story kidogo kutaka kujua ameonaje performance ya timu yake leo uwanjani.
Changamoto sema makocha wetu amenipa confidence, akasema nakuamini na yeye jiamini, basi ucheze ile nafasi. Ndio maana nimefanya.
Haya, sasa unatazamaje, unawaambia nini mashabiki wa Majimaji kwa mechi zinazokuja?
Wapunguze munkari, timu haishuki au cha nini, timu itabaki ligi kuu. Sisi tumepanga tusipoteze mechi hata moja. Kwa hiyo maticha wetu watazidi kutufundisha mazoezini ili tusiendelee kupoteza mechi.
Hapa anapata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya mashabiki wa Majimaji, anafahamika kwa jina la Mr. Biggie.
Kwa ujumla sisi kama Majimaji tumejipanga na tuliamua kusema kwamba kwa wakati huu tulionao sasa kila mechi kwetu ni finali. Na tukajaribu wachezaji kwa nafasi yao wamefanya kazi kubwa, lakini sisi kama wanachama na viongozi wa klabu ya Majimaji tumejitahidi pia kwa nafasi yetu kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa kwenye morali kubwa na wameonyesha, walituahidi kuwa watafanya vitu vikubwa kuanzia mechi hii ya Toto, na kwa tumeshuhudia. So sisi tuna furaha kubwa sana kwa siku hii ya leo kwa sababu tumeshuhudia kitu ambacho wachezaji walituahidi na sisi tukawa tumewaahidi pia kwamba ushindi huu ndio njia nyingine ya usema sisi kubaki kwenye ligi kuu. Na hii mechi kwetu ilikuwa ni muhimu kwa sababu ni mechi ambayo tulikuwa inatupa matokeo, tunabaki au tunashuka. Maana kwa matokeo haya ni kwamba inaonyesha wazi kabisa hayuko atabaki hapa. Yaani hayuko anayekuja tukamwacha.
Magoli ya Majimaji yalifungwa na Kevin Kongwe dakika ya 4, lakini Hamimu wa Toto Africans akasawazisha dakika ya 7 tu. Marcel Bonventure akaongeza mkuki mwingine kwa goli la Toto Africans kwa njia ya free kick, wakati Peter Mapunda akifunga goli la 3 na goli la 4 likifungwa dakika ya 92 la George Mpole.